Tanga tulikuwa tuna changamoto, viwanda vilikuwa vimefungwa. Sasa hivi viwanda vinafunguka. Hivi tu tuna kama tulivyopita pale, nadhani uliona tunakwangua na kusafisha magodown pale. Tuna viwanda vinataka kuja, kuna viwanda viwili, kimoja cha kutengeneza magari ya wagonjwa ambulance, lakini kuna kiwanda kingine cha kuweza kusindika samaki. Tuna viwanda mbalimbali ambavyo viko tayari njiani vinakuja, achilia mbali vile ambavyo tayari vimeshaanza, ikiwemo na kile kiwanda chetu cha Foma kama ambavyo nilikueleza. Kwa hivyo tutaendelea kuhakikisha kwamba viwanda na wenzetu wa biashara wanafanya kazi nzuri. Niwapongeze tu wale wafanya maafisa biashara wa mkoa, walikuwa na kliniki ya kusaidia wajasiriamali na wafanyabiashara katika mkoa wetu, katika halmashauri zetu zote. Wameweza kutatua changamoto na leseni zilizokuwa pending kwenye mfumo, na tayari wameendelea kufanya kazi nzuri. Mimi nimefurahishwa sana na kazi walioifanya, na ninajua ulikuwa una noti. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri na hichi chama kweli kiko timamu, kiko makini sana. Hongereni sana. Mama Samia oye! Mheshimiwa Jafo oye! Maafisa biashara wote kutoka mikoa yetu Tanzania nzima, wanawake oye! Asanteni sana na tunashukuru kwa heshima mliotupa, na tunaomba tena mwakani mje tena Tanga. Asanteni sana.
Tuna malengo makubwa. Malengo yetu ni kujenga viwanda 9,048, ambao kati ya viwanda hivyo viwanda 468 ni viwanda vikubwa zaidi na 780 viwanda vya kati. Vilivyobakia ni viwanda vidogo na vidogo sana. Mpango huu ni mpango wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ambao lengo letu tuajiri watu milioni 6.5. Kati ya hao milioni 1.28 hawa ni ajira direct employment. Milioni 5.48 hawa ni indirect employment. Vijana wetu sasa wanaomaliza vyuo ni wengi. Absorption capacity yoyote ya serikali zinazoendelea haiwezi kaajiri watu wote. Private sector, sisi maafisa biashara tusukume watu waone fursa waweze kusonga mbele. Waliopata fursa kwenda serikalini it's okay. Private sector wengine biashara washughulike nazo. Hayo yote ninyi ndio nataka muende kuyafanya katika mamlaka ya serikali za mitaa na taasisi zetu. Kwa hiyo hili ndio maana ninamaanisha lazima tuwe na timu nzuri, na timu nyingine sio nyingine isipokuwa ni ninyi maafisa biashara mko nyuma. Matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuona nchi hii inasonga mbele kiuchumi, kutengeneza ajira na kuhakikisha nchi hii inakuwa shindani. Na kumbukeni Dira ya Taifa 2050 ambayo imezinduliwa tena Daktari Samia Suluhu Hassan. Malengo yake makubwa ni kuipeleka nchi hii kwenda katika kipato cha kati, level ya juu. Na hili lote lazima uchumi utengenezwe kupitia viwanda, biashara, na ndio imetengeneza msingi mkubwa sana katika upande wa kutengeneza uchumi katika taifa letu ndani ya miaka 25 mingine ijayo kufika 20 na 50. Ninyi mna kazi kubwa kuchagiza eneo hili, kuhakikisha tunasonga mbele kutengeneza nchi yetu. Imani yangu kubwa mamlaka ya serikali za mitaa na wakurugenzi wa halmashauri wataanza kuona umuhimu wa jambo hili, lakini naomba niwaambie, sisi wengine hatunyaga jambo ndogo, tutahangaika nalo, na inshallah Mungu akijalia, kipindi kingine kama hichi mkiandika, na mimi waziri nanipa blind copy kwamba tumeomba maafisa biashara, na inshallah Mungu akijalia, na mimi nitawasiliana na waziri mwenzangu mwenye dhamana na mamlaka ya serikali za mitaa. Kuna barua yangu imekuja huko, watu wawezeshwe wafike katika mikutano, tusonge mbele. Malengo yetu ni kujenga viwanda 9,048, ambao kati ya viwanda hivyo viwanda 468 ni viwanda vikubwa zaidi na 780 viwanda vya kati. Vilivyobakia ni viwanda vidogo na vidogo sana. Mpango huu ni mpango wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ambao lengo letu tuajiri watu milioni 6.5. Kati ya hao milioni 1.28 hawa ni ajira direct employment. Milioni 5.48 hawa ni indirect employment. Vijana wetu sasa wanaomaliza vyuo ni wengi. Absorption capacity yoyote ya serikali zinazoendelea haiwezi kaajiri watu wote. Private sector, Sisi maafisa biashara tusukume watu waone fursa waweze kusonga mbele. Wanapata fursa kwenda serikalini it's okay. Private sector wengine biashara washughulike nazo. Hayo yote ninyi ndio nataka muende kuyafanya katika mamlaka ya serikali za mitaa na taasisi zetu. Kwa hiyo hili ndio maana mnamaanisha lazima tuwe na timu nzuri, na timu nyingine sio nyingine isipokuwa ni ninyi maafisa biashara. Matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuona nchi hii inasonga mbele kiuchumi, kutengeneza ajira na kuhakikisha nchi hii inakuwa shindani. Na kumbukeni Dira ya Taifa 2050 ambayo imezinduliwa tena Daktari Samia Suluhu Hassan, malengo yake makubwa ni kuipeleka nchi hii kwenda katika kipato cha kati, level ya juu. Na hili lote lazima uchumi utengenezwe kupitia viwanda, biashara, na ndio imetengeneza msingi mkubwa sana katika upande wa kutengeneza uchumi katika taifa letu ndani ya miaka 25 mingine ijayo kufika 2050. Lakini tumeendelea kufanya kazi kubwa ya chuo chetu cha biashara cha CBE. Imefungua branch zake sasa hivi, ile main office Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Imani yangu kubwa, tuna short course mbalimbali zinazotoka maafisa biashara waratibu wa jasiriamali wa huko. Kuna kozi zingine zinatolewa kwa ajili ya kutengeneza uchumi katika jamii yetu, kuhamasisha wajasiriamali. Tumieni fursa hii ya kukutana na wale wakurugenzi wa vyuo vyetu hivi, muone fursa gani itawasaidia maafisa biashara wenyewe wenyewe, lakini watu wetu wajasiriamali, kwa lengo la kutengeneza uchumi katika maeneo hayo. Niwaombe jambo moja. Jambo la kwanza, wakati mmekutana hapa, jadilini miongoni mwa fursa zinazopatikana katika nchi yetu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu, eneo la kwanza mnafahamu sisi ni mwanachama wa East Africa, ambao huku tuna soko tunafanya vizuri, lakini sisi ni wanachama wa SADC, nalo huku wanunuzi au consumers zaidi ya milioni 450. Lakini hapo kuna fursa ya soko huru la bara la Afrika, ambalo eneo hili fursa yake ni kubwa, zaidi ya wateja bilioni 1.4. Maanake hao wote wanataka kuhakikisha kwamba biashara ziweze kwenda huko, na sisi tuna dhamana maafisa biashara. Kwanza kutoa elimu kwa watu wetu, kuwapa maarifa, wabainishe fursa hizi za masoko zilizopo katika kanda hizo, ukiachia zile masoko mengine yanaenda nje ya bara letu la Afrika. Hili ni waombe, ikiwezekana mkipata fursa muweze kulijadili jinsi gani kwanza mtaendelea kuhakikisha maeneo hayo tunawapa fursa wananchi wa Tanzania wafahamu miongoni mwa fursa zinazopatikana katika hizo blocks tatu tofauti za kibiashara. Lakini fahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ile FTA, soko huru la Afrika, yeye amekuwa champion wa kina mama na vijana katika upande wa biashara. Kazi hii imefanyika kubwa sana leo hii, wanawake wa Kitanzania ambao wamekuwa na preferential treatment katika eneo hilo, leo hii mwenye mtaji wa dola za Kimarekani 5,000 anapata fursa ya kwenda kushiriki katika eneo hilo. Katika eneo hili naomba tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kama champion ambao wamefanya kazi kubwa, na nchi za Afrika zimeweza kumtunuku kama ni champion wa bara la Afrika katika upande wa kuwatetea kina mama, na ninyi ni wakina mama wenzangu.